Tukikaa katika mambo ya kawaida tu, katika daraja tu la kawaida, Simba na kocha mpya sasa, si ndivyo? Brazil kutoka Vipers, ambaye huyu alikuwa kocha pia wa Cesar Manzoki kabla ya kwenda zake China, si ndio? Nataka nijue kutoka kwako numbers za Juma Mgunda akiwa kaimu kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, michezo 23 ukijumlisha na ule wa Mapinduzi Cup, amepoteza michezo miwili jumla. Amefungwa na Azam FC kwenye ligi na amefungwa na Mlandege juzi kwenye mkombe wa Mapinduzi Cup, akiwa ameshinda michezo yote ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwenda makundi, si ndio? Ameiweka Yanga nafasi ya pili. Ametengeneza uwiano bora wa ufungaji wa John Bocco Rafael pamoja na Moses Phiri ama Nabii Musa wa Simba. Kocha aliyekuja naye ameshinda mataji kwenye nchi ya Uganda, ameshinda mataji kama kocha bora, ametengeneza mchezaji bora kama Cesar Manzoki wakati wake. Unafikiri Simba kipi kiliwafanya wamtafute kocha kutoka nchini Brazil, hasa wakati ambao Juma Mgunda hajaonekana kama ameshindwa? Unafikiri nini kimekuwa labda sababu ya haraka haraka Simba kufanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi ama kuongeza kocha mkuu na kumbakisha Juma Mgunda kama kocha msaidizi?
Ya kwanza lazima nimpongeze Juma Mgunda kwa kile ambacho amekifanya. Ni makocha wa kigeni, makocha wa Tanzania ambao ni wachache ambao wamefanya kile alichokifanya. Ameweza kuibakisha Simba kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini ameiweka kwenye nafasi ya pili. Nimpongeze ubora ambao ameuonyesha. Lakini nikija sasa kwa Simba Sports Club, baada ya kuachana na Zoran Maki ndo alimtafuta Juma Mgunda na hivi sasa amemleta Roberto. Kwa hiyo sijui ni kitu gani kilichowafanya Simba wamlete huyu kocha, lakini naamini kuna kitu ambacho wanakihitaji kutoka kwake, na ili wakipata wanahitaji kumpa muda wa kutosha, kwa sababu wamekuwa wapi muda makocha wengi wanahitaji mafanikio ya muda mfupi, kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Lakini ubora wa wachezaji ambao wako nao ndo kitu ambacho kimekuwa kikiwanyima makocha kuonyesha ubora walioko nao. Ukimwangalia Zoran Maki si kocha ambaye ni wa kubeza, ni kocha mzuri, lakini alishindwa kuendana na mbinu ama taratibu za Simba Sports Club. Kwa hiyo kama wanamhitaji Roberto, wanahitaji kumpa muda wa kutosha, na ukitazama kaianza kuitazama Simba mechi yake ya kwanza anafungwa, maana kaanza kuitazama Simba kwenye mechi za Mapinduzi na kaitazama mechi ambayo ilicheza vijana wengi tofauti na wale ambao wamekuwa wakianza. Kwa hiyo wanahitaji kumpa muda ili aanze kuitengeneza Simba kutokea chini, na maanisha kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitokea benchi, kwa sababu kuna utofauti mkubwa kati ya wachezaji wanaoanza Simba na wanaotokea benchi, hawana uwiano mzuri wa kiwango. Kwa hiyo wanahitaji kumpa muda zaidi wa kuendelea kuwafua wachezaji ili kuhakikisha wanaweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Kama Roberto hatofanya kile ambacho Simba anakihitaji kutoka kwake, bila shaka ataondoka, kwa sababu si timu ambazo zimekuwa na rafiki wa kudumu kati ya hizi timu tatu hapa Tanzania, namzungumzia Young Africans, Simba na Azam FC. Kwa hiyo lazima kwanza wampe muda Roberto ili aweze kufanya kile ambacho anakihitaji, lakini pia waongeze quality ya kikosi kutokana na timu imeonekana kutokuwa na mwendelezo wa kiwango kizuri. Lakini ukiniuliza sababu ambayo iliwafanya Simba muhitaji huyu kocha, sijui ni kwa nini, lakini ni kocha mzuri, amefanya makubwa ndani ya Vipers, akaweza kuachana nayo akaenda timu zingine, lakini ni kocha mzuri, naamini wakimwamini na kumpa muda anaweza kutimiza kile ambacho anakihitaji.
Bwana, mimi ni CK Fred the Eli Capitano. Haya ni mazungumzo ya Lokoma Media, Lokoma TV pamoja na mchambuzi kijana ama mchambuzi mtoto Mwite Yusufu ambaye anapatikana maeneo yake Kiwalani msikitini kwa binti Musa. Umepata kusikia kuhusu ball, kaizungumza Simba, kaizungumza Yanga, kaizungumza pia zile race ya mbio za farasi wawili au watatu kwenye kuwania ubingwa NBC. Hili la kwanza nalifunga hapa kabisa. Nafungua ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili nataka tuzungumze sasa kitu kingine kabisa. Nataka uniambie, nataka wazungumze kwa namna unavyoona wao, unavyoona wewe. Nataka umzungumze Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hem, niambie kuhusu, yani hawa ni watu unavyowaona wewe, unaweza kusema maneno gani kwa uso wao watu wawili? Utofauti ama namna wanafanya kazi ni aina gani ya maafisa ambao kwenye vilabu vikubwa, Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe?
Ya, kwanza niwapongeze, wanafanya kazi nzuri, wamekuwa wakiongeza hamasa kwenye hizi timu zetu za hapa Tanzania. Niwapongeze, kazi wanaoifanya si ndogo. Ukiangalia Simba ni kama wamemwachia timu Ahmed Ally amekuwa akizungumzia kwa kiasi kikubwa, tofauti na Young Africans ambao wamekuwa wakigawana majukumu. Lakini Ally Kamwe ni msemaji bora kwa sababu ukimwangalia jinsi anavyokuwa na izungumzia klabu yake, amekuwa akizungumzia kwa manufaa makubwa na pointi zake zinakuwa nzuri. Kwa hiyo wote wanafanya kazi nzuri, niwapongeze.
Utofauti wao ni nini ukiwatazama? Yaani Ahmed Ally ni jeshi la mtu mmoja, alafu Yanga na Ally Kamwe ni kama timu weki fulani hivi. Unaona utofauti wao ni nini hawa watu wawili?
Ya, kwanza kuna utofauti mkubwa kati yao, lakini ukimwangalia Ahmed Ally ni mtu ambaye si mzungumzaji sana tofauti na Ally Kamwe. Lakini simaanishi kwamba Ally Kamwe ni mzungumzaji sana. Wote si wazungumzaji sana, lakini jinsi wanavyofanya kazi yao kuna utofauti mkubwa kati ya watu wawili, japo wametoka kwenye media moja.
Bwana, sasa tumepata utofauti ama mlinganifu ama amepata namna rahisi kuwatambua Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Ahmed Ally ni mkuu wa idara pale ndani ya klabu ya Simba na Ally Kamwe naye ni bosi ama mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Yanga. Ushawahi kukutana na Ahmed Ally au Ally Kamwe?
No, sijawahi kukutana na Ahmed Ally ila nishawahi kuzungumza na Ally Kamwe.
Mlizungumza nini? Tuibie siri leo. Kitu gani alikupigia simu? Neno wakati gani? Wakati huu yuko Yanga au kipindi kile bado mchambuzi kwenye Azam TV?
Alikuwa Yanga, alinipongeza tu kwa kile ninachokifanya kwa sababu ni wachache wanaofanya hiki ambacho nakifanya.
Akakwambia kwamba unafanya kitu bora, endelea na mambo mengine kama haya.
Yeah.
Labda lingine ambalo wananchi wa Tanzania wafahamu, umeshawahi kupata kama hivyo kuongea na simu na Ally Kamwe na vitu kama hivi hapo, kuna faida ambayo unasema labda kwa kuwa mchambuzi kijana kuna hichi nimekipata, angalau nisingekuwa nafanya hichi kitu labda nisingepata kabisa, si ndio? Labda ukiacha sisi tunavyokufuata hivi kupata umaarufu, kuna kitu kingine ambacho umepata kutokana na hicho unachokifanya?
Yeah, vipo vingi lakini siwezi kuvizungumza. Kuna vitu vingi nimevipata na nashukuru kwa sababu sikutegemea jinsi nilivyokuwa naanza, sikutegemea kama nitavipata, lakini nimevipata, namshukuru Mungu na naamini nitafanya vizuri zaidi kuweza kupata vingi zaidi.
Ukutani na zile kasumba zetu za Watanzania, we bwana Simba wewe, bwana we Yanga wewe, wewe ukizungumza Yanga unajisikia raha sana, ukizungumza Simba unajisikia raha sana. Ukutani na hizi labda kukashifiwa, kukosolewa.
Ya, zipo lakini si sana kwa sababu nilipokuwa naanza kufanya interview nilikuwa nazungumza kama shabiki wa Simba, lakini mimi siko Simba kwa sababu nilikuwa nafanya vile kikazi, kwa sababu kwa muda ule ambao ilikuwa inafanya vizuri ni Simba Sports Club. Kwa hiyo na mimi ndo nilikuwa naanza, kwa hiyo inahitaji nitafute jina, nikawa naitumia Simba ili kuhakikisha nakipata kile ninachokihitaji.
Ni mchambuzi gani ambaye ndani ya nchi hii na hata duniani kama yupo ambaye wewe unasema da, nikimtizama anavyofanya shughuli zake, anavyochambua nini na nini, na enjoy, role model wako kwa kifupi?
Ya, wote wanachambua vizuri, lakini kuna mchambuzi mmoja yuko Wasafi na mzungumzia George Ambangile.
George Ambangile.
George Ambangile, najiuliza ni kwa nini Azam hawamchukui yule jamaa. Anachambua mpira ni kama kuchambua ni rahisi, lakini kuna ugumu mkubwa, lakini yeye anavyochambua ni kama anarahisisha fani, yani ni kama anayameza maneno. Kwa hiyo ndo mtu ambaye nampenda sana.
Bwana George Ambangile, kijana mdogo kabisa Yusufu kutoka maeneo ya Kiwalani, amepaza sauti yake na kusema miongoni mwa wachambuzi bora katika nchi ya Tanzania, wewe ni katika wale nambari uno au nambari moja ambao akiwatazama anajifunza, anafanya vitu vingi. Una nafasi ya kukutana naye, una nafasi ya kuzungumza na Yusufu, una nafasi kubwa ya kumsaidia Yusufu kufikia ile level ama kufikia ndoto ambazo anazitamani. Kesho yako unatamani kuwa nani? Unatamani kuwa daraja gani? Unatamani kuwa wapi? Labda niende media fulani nifanye kitu gani? Unapenda kwenda kuwa nani baada ya hii kazi yako?
Ya, natamani kuwa mtu mkubwa zaidi na niweze kusaidia vijana wengi ambao wanahitaji kutimiza ndoto zao, lakini hawajui ni wapi wanaweza kutimiza ndoto zao, hawaioni njia ya kutimiza. Kwa hiyo nahitaji kufika mbali zaidi ili niweze kusaidia wengine wasiojiweza.
Hilo ni lake yeye kuzungumza. Ndoto yake kubwa ni kuona anafikia daraja la juu la uchambuzi la Watanzania na kimataifa, ili na yeye awavute vijana wenzake wakati huo ili waweze kufikia malengo yangu. Mimi nakuuliza swali la mwisho tu, alafu nakuacha na wewe ukaendelee na taratibu zingine, najua na mambo yako mengine unaendelea kufanya nayo. Naomba unitajie wachezaji watatu tu kwenye NBC Premier League mpaka hapa ilipofikia. Kwa duru la kwanza unasema hawa wamekuwa bora sana, watatu tu katika wengi unaowajua wewe. Tuanze wa kwanza.
Chama Clatous.
Kwa nini?
Ni mchezaji ambaye anarahisisha mambo mengi kwa sababu ukimwangalia anavyokuwa kwenye box ya mpinzani amekuwa na pressure, anayoyafanya wengine hawezi kuyafanya. Anakuwa na utulivu wa kutosha, tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo Chama kwangu ndo mchezaji wa kwanza, lakini mchezaji wa pili ni Fiston Kalala Mayele. Ukimwangalia Fiston Kalala Mayele ni mshambuliaji wa daraja la juu kwa sababu anachokifanya ni kama kufunga ni rahisi, lakini si rahisi kwa sababu kuna wachezaji wengi wako timu kubwa na hawawezi, yani hawaioni, ni kama hawaoni magoli jinsi ya kufunga, lakini amekuwa akisimama na ndo mchezaji tegemezi, ana mpinzani kwangu katika wafungaji. Siwezi kumzungumza Saido kwa sababu nimemwona kwenye mechi moja, kwa hiyo siwezi kujua kama kiwango chake kitakuwa ni kizuri, lakini Saido ni mchezaji mzuri na nahitaji kumpa muda ili niweze kumweka katika tatu, lakini mchezaji wa tatu binafsi kwangu mimi ni Faisal.
Kwa nini Faisal?
Faisal amefanya makubwa ndani ya Young Africans, alafu ni mchezaji wa Kitanzania ambaye ameifanya Tanzania kujulikana zaidi kwa sababu anachokifanya hivi sasa hata alivyokuwa Young Africans inaonyesha utofauti wake na wachezaji wengine wa ndani.
Bwana, mimi binafsi yale mlioniagiza nije nimuulize Yusufu, mchambuzi wa boli, kijana kabisa kutoka maeneo ya Kiwalani msikitini kwa binti Musa, hakika nimeyakamilisha. Na kutokea hapa mimi nitakuwa ninaondoka, lakini kuna mawasiliano labda au unapatikana kwenye mitandao ya kijamii labda watu waweze kukufuatilia?
Ya Instagram natumia kama Yusuf David Panditi Bundala.
Hiyo ndio namna rahisi ya kupata madini na material kutoka kwake, kijana mdogo mwenye ujuzi, ufahamu na kariba kubwa sana ya kuchambua boli. Naweza kusema huyu ndio Yusufu Mavitu, na hapa ametupa mavitu. Mimi majina yangu kamili ya kuchukulia mshahara ni yale yale, Isike Fredi Eli Kapitano. Lakini nyuma ya kamera naye Mtumbadi, kameramani bora kabisa kwenye kizazi cha filamu, kizazi cha TikTok, kizazi cha Mama Samia, sio mwingine mwite Maya Creator. Na nenda Instagram utampata kama Maya Creator ambaye ana vitu vingi vizuri sana. Lakini hapa pia naye Big Boy au Big Boss Emilius Kipinga ambaye yeye ndo ameratibu kutoka kwetu Sinza makao makuu mpaka hapa Kiwalani. Naweza kusema asante nyingi zikufikie wewe ambaye umetenga muda wa kubaki na Lokoma TV. Busara, endelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare chochote unachokiona kupitia Lokoma TV. Sisi wa kwanza kwenye burudani na michezo kama hivi, lakini kwenye masuala ya habari na matukio ya kijamii pia tunafanya viedi. Hadi wakati mwingine, Mungu mkubwa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.